J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, hivi ndivyo kama unavyoona hapo baadhi ya matukio ambayo yanakuonyesha. Niko hapa Benjamin Mkapa live kabisa. Hao ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanajiuliza Mwarabu ametokaje siku ya leo? Game mbona kama ilikuwa ya kwetu hivi hapa Benjamin William Mkapa. Hakuna ambaye mwenye furaha, hakuna ambaye anafurahia hii sare, kwa sababu aliamini kabisa Ahly anaacha alama tatu na kufanya kundi ambalo lina ugumu kiasi yake iweze kuwa nafasi nzuri sana kwa Dar es Salaam Young Africans, yani kundi lianze upya, kwa sababu kama Yanga angepata alama tatu basi kundi lingeanza upya, lakini mpaka sasa tunaona Dar es Salaam Young Africans ndiye ambaye atakuwa anaongoza mkia katika kundi hili. Tuliona mechi imeenda mpaka dakika za mwisho kabisa, Yanga karuhusu bao, tukiona mabeki wakiwa mawasiliano sio mazuri na golikipa, lakini pia Yanga akasawazisha hilo bao kutokana na quality ya wachezaji ambao wako nao. Furaha ikawa kubwa, lakini baada ya hapo nje ya viwanja hali ndio kama hivyo unavyoiona. Hawa hapo unaona hapo ni mashabiki maarufu sana wa Dar es Salaam Young Africans ambao wanajiuliza hii inakuwaje hapa? Tulikuja leo tunatamba, walituambia tuvae misuli, tumevaa, walituambia tuvae baraghashia, tumevaa, lakini imekuwaje sasa? Mbona hakuna furaha? Mbona hakuna kile ambacho labda tulikuwa tunakitegemea? Sasa hivi ndivyo ambavyo ilivyo hapo kwenye viunga vya Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwa wamekusanyana makundi makundi, lakini pia waandishi wa habari wakiwa wanafanya kazi yao kuweza kuwauliza vipi, mnaonaje mchezo wa leo, lakini kila mmoja akiona kama Yanga ilistahili kupata ushindi. Kuna wengine ambao wanaipongeza Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ya quality ya wachezaji. Leo hii ni hatua kubwa sana vilabu vyetu vya Tanzania vimefikia, kutokana na zamani ilikuwa ukitoa draw na Al Ahly ni sherehe, lakini sasa hivi unatoa draw na Ahly kama hivi unajiuliza ametokaje huyu? Mimi nilitakiwa nimfunge huyu, huyu sio kutoa naye draw. Kwa hiyo hiyo ni quality kubwa, baadhi ya wachezaji wakubwa wakiwa nao wanakuja kucheza katika vilabu vyetu kama kina Kwasi hao, wakina Pacome Zouzoua, wakina Stephane Aziz Ki, wote wakiwa wanahudumu kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Matukio yote yanaendelea kuonyesha hapa kupitia J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nipe maoni yako kwa vile ambavyo umeona mchezo wa leo, nipe maoni yako kwa vile ambavyo umeiona mechi hii ya leo. Unadhani Dar es Salaam Young Africans alideserve kupata ushindi au kitu gani ambacho unadhani kilikuwa Yanga inastahili kuweza kupata ili kwa ajili ya kuweza kushinda siku hii ya leo? Nini ambacho Yanga alitakiwa kufanya? Hapo kuna vibe ya mashabiki ambao wanaonekana baadhi wakiwa wanafurahi sana kutokana na Dar es Salaam Young Africans kwa kile ambacho siku ya leo wamekifanya, yaani kwamba hawa ni mashabiki wa Ahly ambao pia kwa upande mwingine ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wanafurahi sana kuona mtani wake wakiwa anajiuliza. Hapa kila mtu anasema cha kwake nje ya viwanja au viunga vya Benjamin William Mkapa. Endelea kuwa nasi kwa matukio mbalimbali, press conference, makocha leo watasema nini kutokana na hiki ambacho kimetokea siku ya leo. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuletea matukio yote, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Mbali na hapo pia tunapewa udhamini mkubwa sana na KDK Accessories pamoja na JSM Real Estate. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, Ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?